Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Kama huja subscribe katika channel hii, ni kuombe usubscribe, lakini pia ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi. Lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kusikiliza shuhuda hizi pindi tunapoziweka. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kwa usaidizi wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi. Nilikuwa nikimwomba Mungu na nikaanza kuona malaika wakinizunguka, lakini jambo moja lilinishangaza. Sikuweza kumwona Roho Mtakatifu, lakini niliweza kuhisi uwepo wake kwa nguvu. Siku moja nilihisi mkono wake ukinigusa kifua changu na joto likaingia moyoni mwangu. Kila ninapomwona Bwana Yesu, upendo usio wa kawaida hutoka kifuani mwangu. Ni zaidi ya hisia nilizohisi nilipomwoa mke wangu. Lakini hisia hii ninayohisi kwa Bwana Yesu ina nguvu zaidi. Ina nguvu sana kiasi kwamba unaacha kila kitu kwa ajili yake. Akikwambia uache familia yako kwa ajili yake, unaishia kufanya hivyo hadi kufikia hatua ya kufa kwa ajili ya Bwana Yesu. Unashangaa kwa nini hujisikii kujitolea kwa ajili yake? Kama ninavyosema, sikuwa hata na ujasiri wa kuhubiri neno lake. Lakini tangu nilipokutana na Bwana Yesu kibinafsi, ilikuwa ni upendo wa mara ya kwanza. Bwana Yesu ni zaidi ya unavyofikiri. Yeye ni mstaarabu sana, sauti yake ni nyororo anapozungumza nawe, na upendo wake hukufunika kwa ukamilifu. Hisia ni ajabu sana na msisimuko wa kumuona ni wa ajabu. Nilikuwa nikimsikiliza baba akiongea kuhusu Bwana Yesu. Tayari alikuwa katika mapenzi, lakini nilisikia tu hadithi za Biblia kumuhusu. Lakini unapomkabili mfalme wako ni tofauti kabisa. Jambo moja ni wewe kusikia Bwana Yesu ana utukufu kiasi gani, na ni jambo lingine kumuona mbele yako. Joto la utukufu wake limenifunika tangu siku ya kwanza na sijawahi kuwa sawa tena. Hutafikiri tena kama mwanadamu wa asili, lakini utafikiri kama Bwana Yesu. Kutoka kwa macho ya Bwana kulitoka upendo uliofunika roho yangu. Upendo ninaohisi kwa Bwana Yesu unaelezea hisia sawa na kanisa tunapokutana na Bwana Yesu kwenye karamu ya harusi. Sasa nilitaka kumwona Roho Mtakatifu. Nilihitaji sana kumjua Roho Mtakatifu kibinafsi, na nilianza kuomba Bwana amfunulie, maana maono yangu ya kiroho yaliona malaika na mapepo, lakini sikuweza kumwona Roho Mtakatifu karibu yangu. Ninaamini kwamba hata kwa maono ya kiroho ya uweza wa asili ni mdogo, na inaweza kuonekana kama Mungu atakuruhusu. Nilifungua neno la Mungu na kwenda kwenye Luka 24 na mstari wa 16. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Luka 24 mstari wa 31, yakafumbuliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Ndugu, kifungu hiki kilifanyika baada ya Bwana Yesu kufufuka. Alikuwa akitembea karibu na wanafunzi na hawakumtambua kwa sababu macho yao yalikuwa yamefumbwa wakati huo. Kisha Bwana akafungua macho yao na wakamtambua Bwana Yesu. Nilielewa kwamba hata kuwa na karama ya kuona mambo ya ajabu, sikuweza kumwona Roho Mtakatifu kwa sababu macho yangu yalikuwa yamefumbwa ili nisimuone. Roho Mtakatifu ni wa kimungu na hawezi kuonekana kila wakati. Ni vivyo hivyo pia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu alinipa neema ya kumuona Roho Mtakatifu. Uzoefu huu uliashiria huduma yangu milele. Nilikuwa nikiomba na mke wangu na maono yangu yakafunguka. Mwanaume aliyevalia utukufu alitembea polepole kwenye chumba changu. Mwili wake uling'aa kama nuru na kutoka ndani yake.
Nilijua ni Roho Mtakatifu kwa maana utukufu wake ulikuwa mkuu zaidi kuliko malaika yoyote ambaye nimewahi kumuona. Fahari yake ni kuu sana hivi kwamba niliutazama mwili wake wa nuru ya macho. Macho yangu hayakuweza kustahimili kumwona yeye. Niliinamishwa kichwa chini ili nisiafumbie macho. Alianza kutembea kwenye chumba changu na utukufu wake wote ukaangaza mahali hapo. Mke wangu hakuweza kumwona, lakini aliweza tu kuhisi uwepo wake na alishikwa na nguvu zake na kuanza kunena kwa lugha. Alishindwa kujizuia na mwili wake ukaanza kutetemeka, na alinisogelea na sikuweza kuutazama uso wake ambao ulionekana kama jua. Nilisikia sauti yake ikisema, siku zote niko karibu na watumishi wa kweli wa Mungu ingawa hawanioni. Sitoki katika nyumba hii. Kila mahali na kila wakati unapoomba ninasikiliza maombi yako na kukuombea kwa Mungu. Nimekuwa nikiwafariji katika huzuni zenu kwa kuweka uponyaji kwenye mioyo yenu. Kanisa linafundisha kwamba wale wanaozaliwa kiroho wataitwa wana wa Mungu. Waliozaliwa kwa njia yangu ni mimi niliyowafanya kuwa upya, kama vile nilivyoumba neno katika tumbo la Mariamu. Wale wanaokufa duniani watazaliwa kwa Mungu na watakuwa mbele yangu. Katika haya ninajali, lakini kwa wale ambao hawajakufa kwa ulimwengu hawawezi kuzaliwa tena kama watoto wa Mungu. Dhambi huwavuta mapepo kuishi, lakini utakatifu hunivuta kukaa katika maisha yao. Ninatoa nguvu ili wasimame. Ninatoa upinzani wa kiroho katika saa ya majaribu. Ninakaa mbali na Wakristo wanaojihusisha na machafuko na ugomvi kupitia mapigano ndani ya kanisa, huku wakitupilia mbali sehemu niliyoweka katika maisha yao. Utakatifu unaniita karibu nanyi ili roho yangu iungane na roho zenu na kuwa kitu kimoja. Robert, weka mafuta yako ya mzeituni, dunia isikuibie. Fanya mafuta yako yazidishwe kwa utakatifu na maombi. Mtafute Mungu na usiache. Ukifanya kile ninachokupa, joto lako la kiroho litaongezeka na litaongezeka zaidi. Sehemu yako na nitakuacha ukiwa na bidii zaidi. Uwepo wangu utazidi kuwa na nguvu ndani yako na joto langu litaichangamsha nafsi yako. Usiuache mwali huu uzime, lakini uwashe zaidi na zaidi. Usipoteze joto la uwepo wangu kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Sitaki uwe baridi au vuguvugu. Muhuri wangu upo maishani mwako. Hii ndiyo maana kwamba umeokoka. Mkristo mwadilifu atabaki kuwa siku zote kuongozwa na uwepo wangu kila siku. Kuna nguvu yangu isiyo ya kawaida inayoambatana na mwamini mwaminifu anayeishi maisha yasiyotenganishwa na Mungu. Upako wangu ni safi na hauchanganyiki na dhambi. Lakini kila kitu kilicho kitakatifu na kutengwa na ulimwengu kitakuwa na upako wangu. Liambie kanisa kwamba kuwa na asili yangu safi inayotoka mbinguni. Itawabidi kuukana ulimwengu. Ikiwa naishi maisha ya ulimwengu na wakati huo kutaka kumtumikia Mungu, hawatawahi kuona matokeo katika maisha yao ya kiroho. Nguvu zao za kumtafuta Mungu lazima ziwe kubwa kuliko tamaa za mwili wao. Ikiwa hawana nguvu ya kuacha dhambi, watapoteza kwa ulimwengu. Watakapopokea upako wangu maishani mwao, watataka kuwa nao milele. Wale ambao wamekuwa na uzoefu na mimi wamekwisha kuhisi na watapokea mafuta ya mbinguni maishani mwao. Wakiachana na ulimwengu, watakuwa na maisha yao ya kiroho yanayounganishwa na mimi. Nitabadilisha maisha yao ya kiroho, nitabadilisha roho zao hadi wazaliwe mara ya pili. Liambie kanisa liombe na kutakuwa na mwitikio wa kiroho katika maisha yao ambayo itawafanyia mambo ya ajabu yatokee katika maisha yao. Wale wanaoomba bila kuacha, joto lao hupanda moto na utatoka vinywani mwao litakapokuja suala la kuhubiri neno takatifu. Utakatifu ni muhimu kwa maisha ya kanisa. Watakuwa na roho ya uzima ambayo ni mimi. Nitawapa mamlaka na kuwafanya wang'ae kama nuru gizani. Wengi wamepoteza kwa sababu ya majaribu yanayowakabili na utupu mkubwa wa kiroho upo katika maisha yao. Hata wakija kila siku kanisani bado wanakuwa na utupu huu. Hii ni kutokana na kutokuwepo kwangu maishani mwao. Huo ni uhaba wa kiroho. Hawaombi na hawana urafiki na mimi. Roho Mtakatifu alipoacha kuzungumza, alimwendea mke wangu aliyekuwa akiomba. Uwepo wake uliongezeka zaidi na hakuacha kunena kwa lugha. Niliona minyororo ikikatika ambayo bado ilimshikilia na ugonjwa wake ukatoka kama kivuli cheusi cha mwili wake. Dhambi iliyokuwa mwilini mwake ilichomwa na kutoka ndani yake. Upako wa Roho Mtakatifu ulivunja nira ya mwili wa dhambi iliyokuwa bado ndani yake. Mke wangu alikuwa na ugonjwa tumboni mwake na akapona. Mashetani waliojaribu kukaribia nyumba yangu walipoona nyumba yangu ikiwa imezungukwa na moto walikimbia. Mke wangu amemkaribia sana Mungu, na inapotokea hali kama hii, uwepo wa Roho Mtakatifu kuwa na nguvu zaidi maishani mwake. Mabadiliko huja kwa kuwasiliana na Roho Mtakatifu katika maombi yako ya kila siku. Roho Mtakatifu aliponikaribia, mkono wake uliingia tumboni mwangu. Nilihisi joto kali sana ndani ya tumbo. Alivuta mpira wa nyama ndani yangu uliokuwa na harufu mbaya. Alisema, leo nimekuachilia kutoka katika mwanzo wa saratani iliyosababishwa na lishe isiyofaa uliyokula. Ikiwa saratani hii ingekuwa maishani mwako, maisha yako yangekuwa mafupi hapa duniani. Lakini umekuwa muhimu kwa mipango ya Mungu na huwezi kufa sasa. Nguvu zake ziliofunika mwili wangu na upako wake ulikuwa hata kwenye mishipa ya damu. Mwitikio ambao upako wake ulisababisha kwenye mwili wangu ulikuwa ajabu. Moto wake ulivamia chembechembe zote za mwili wangu, ukanijaza upako kwenye mifupa. Hilo lilimpata Elisha ambaye mifupa yake iliyokufa ilijaa upako, hivi kwamba mtu aliyekufa alifufuka alipogusa mifupa yake. Wafalme wa Pili mlango wa 13 na mstari wa 21. Walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi. Wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Roho Mtakatifu alitoweka chumbani kwangu na mke wangu akaacha kunena kwa lugha. Matone ya jasho yakamwagika usoni mwake. Hakumwona Roho Mtakatifu, lakini alijua alikuwa karibu sana na sisi. Kanisa, Roho Mtakatifu si njiwa, yeye ni Mungu na ana kiini sawa na Bwana Yesu Kristo. Ni mtakatifu na wengi wamemkufuru wanaposema miujiza na uponyaji ambao pepo alifanya kwa nafsi ya Roho Mtakatifu. Aliniambia mambo haya, kila kitu kinachotokea kwa njia isiyo ya kawaida wakati mwingine ni kazi ya mapepo na watu wanamuhusisha kana kwamba alitenda katika maisha ya manabii wa uongo, kana kwamba alidhihirisha udanganyifu na bado akafanya kazi ya udanganyifu. Ninawaambia kwamba yeye yuko mbali na uongo. Huzuni yake haimruhusu kukaa katika maeneo haya kwa sababu ya uozo unaonuka sana. Yeye ni mtakatifu na kamwe hawezi kukaa ndani ya makanisa ya uongo. Unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu kila siku ili kuushinda ulimwengu. Je, umemzalia Mungu matunda? Matunda ya Roho Mtakatifu yako wapi? Unamtegemea kufanya kazi? Bila yeye huwezi kuipata. Kila mmoja ni tofauti na mwingine na hakuna anayefanana nawe. Wewe ni kiumbe wa kipekee ulioumbwa na Mungu, usiige mtu yoyote. Jifunze kuzalisha zaidi kwa ajili ya Mungu. Acha kuomba vitu vya kimwili tu. Jua jinsi ya kutoa kile ambacho Mungu anataka. Zalisha Mungu na uhifadhi akiba yako ya mafuta kwa nyakati ngumu. Upako wa Mungu utakufunika na kukupa nguvu za kiroho za kuvumilia hadi mwisho. Nuru yake itawaka na hayo mafuta yanayomiminwa juu yako kupitia ukaribu wako na kuomba kwa Roho Mtakatifu, utakuwa mtu mwenye shughuli za kiroho na nuru itakuangazia. Ikiwa unaishi maisha ya kutakaswa, basi pokea upako mpya uliomiminwa juu yako. Bila utakaso hakuna mafuta, bila mafuta hakuna mwanga. Pokea sehemu ya maisha neno hilo ndani yako. Utakatifu wako utamwongoza Roho Mtakatifu katika maisha yako, na utafunikwa na utukufu wake. Ukaribu na Roho Mtakatifu utafunika maisha yako na utukufu wako. Jinsi ilivyo vizuri kuwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu, kujitenga na dhambi na kuondoka kutoka katika udanganyifu wa ulimwengu huu. Ndugu, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa namna ya pekee katika maisha ya wale wanaotoa maisha yao kwa Mungu. Ukitaka kumpokea Roho Mtakatifu na kuwa chombo kinachotumika mikononi mwake na kufanya mapenzi ya Mungu, angalia maisha yako na uone kinachokosekana ili kurekebisha. Anataka kuchukua nafasi tupu katika maisha yako. Ana upako mwingi wa kukumiminia katika maisha yako. Inastahili kuacha udanganyifu wa ulimwengu kwa kubadilishana na uwepo huu wa kimungu. Ninaona kanisa lenye moyo mgumu halitaki kukana mambo yao ya ubatili kumzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi katika maisha yao. Kanisa, usimpinge Roho Mtakatifu, yeye ni hekima. Lakini shetani anaingia kwenye mwili bila ya kuomba ruksa na kuipeleka roho motoni. Roho Mtakatifu anataka kukuacha katika sura takatifu ya Mungu ili ulimwengu uone mwanga huo. Lakini shetani anataka kuiharibu sura hii na kukuacha kama hayawani. Ni ndugu wangapi walio na hasira mioyoni mwao? Wanatishia wengine, wanabishana juu ya mambo, hawaongezi chochote na wanazua ugomvi, na ndani ya nyumba zao kuna hayawani. Roho Mtakatifu anataka kubadilisha hilo ndani yako na kubadilisha maisha yako kwa kuyaacha huru na mwanga wa yote. Analainisha mioyo migumu ya mawe. Mtu mwadilifu huangaza na seti ya sifa huongezwa katika maisha yako. Kwa wale waliozaliwa mara ya pili, kuna sifa nyingi sana za kiroho ndani yao. Kuna matunda mengi sana yanaongezwa katika maisha ya wale wanaomtumikia Mungu. Manukato ya mbinguni. Nilipata maono ya watakatifu waliovalia mavazi meupe na harufu ya mbinguni ikitoka katika miili yao. Niliona usafi wa nguo zao na nuru iliyovutiwa kwa kukutana kwao. Mwanga uliingia katika miili yao na kuacha wakitia nuru kanisa lote. Bwana Yesu aliniambia, harufu hiyo iliyotolewa katika maua ya mbinguni ili kuwatia manukato watakatifu. Nilikuwa na maono na wale wanaoishi katika dhambi. Nguo zao zilikuwa chafu na miili yao inanuka mizoga ambayo pia ilitoka kwa watu hawa. Bwana aliniambia, dhambi za watu hawa zinanuka mbele yangu. Baada ya ufunuo huu nilipata maono ya wahubiri wengi wakilelewa na wachungaji na sio Mungu. Walikuwa kimwili wakitafuta uthibitisho wa wanadamu na kuwekwa wakfu ili waonekane kuwa halali katika huduma. Ndugu, Mungu humwezesha mtu kustahili huduma kwa utakatifu. Hatupaswi kuchukua nafasi ya kufanya mapenzi ya mchungaji. Mungu anaweza kukupaka mafuta kuwa mwakilishi wake hapa duniani na kuwa mhudumu wa Injili. Usitarajie upako wa mwanadamu. Kupitia ushuhuda huu naona watu wakiwa na ukaribu na Roho Mtakatifu. Ninaona waumini wakijifunza kuzungumza Roho Mtakatifu na kuelewa mapenzi yake, wakitembea katika mwelekeo anaoamuru. Ninaona Mungu akiwainua watu kutoka kwenye majivu. Bwana Yesu alisema, ninaomba tu kwamba tanki la kiroho la waumini lijazwe mafuta mengi kabla sijawasha. Waumini lazima waombe ili moto wake. Kwa watakatifu wanaendelea kukua katika neema ya roho yangu na hawajapata, waliorudi nyuma katika maisha yao ya kiroho, nina ahadi kubwa kwao. Nilipata maono ya waumini wengi wakipoteza sehemu ambayo walikuwa wamepokea. Moto wao ulifutika kwa sababu wanaacha baridi ya dunia igandishe maisha yao kwa kujihusisha na mambo ya dunia hii. Wamepunguza muda wao kumtafuta Mungu na kutoa muda mwingi zaidi kwa kile kinachowaweka mbali na uwepo wa Roho Mtakatifu. Ili kuwasha tena moto huu ambao umezimika, tumia muda kwenye neno takatifu na maombi ya dhati. Kadiri unavyoomba ndivyo moto wa maisha yako unavyozidi kuwaka tena. Baada ya usiku huo wa athari na uwepo wa Roho Mtakatifu, mke wangu alipaswa kuhubiri katika mkutano wa nyumbani. Huduma hiyo ilikuwa ya wanawake tu. Alikuwa akifurika mafuta na alipohubiri Alichoma moto nyumba hiyo na wanawake wote walifanywa upya kwa nguvu za Mungu. Muumini anapokuwa na ukaribu na Roho Mtakatifu ni mpokeaji wa neema ya Mungu na kufanywa kuwa mwanafunzi ambapo anaunda wafuasi. Usiku wake nilienda kuhubiri mahali nilipokusanyika, nilipata maono ya Roho Mtakatifu akitua begani mwa ndugu mmoja. Wakati huo alikuwa katika umbo la njiwa na akasogea ndani ya kanisa akiruka kila mahali. Shughuli ya Roho Mtakatifu ilianza kanisani. Yeye ndiye nuru ya uzima na wale wamfuatao. Nilimwona Roho Mtakatifu akiondoa mizani ya kiroho kwenye macho ya ndugu wengi. Wa yule alitoa mwilini mwangu, nikahisi umeme ukiingia katika roho yangu. Nilijazwa na upako, na wakati ndugu alipopita karibu nami, alihisi uwepo huu na aliathiriwa na nguvu za Mungu. Kijana huyu hakuwahi kunena kwa lugha, na kwa mara ya kwanza alizungumza akipokea zawadi hii. Tulirudi nyumbani na nilipata maono ya Roho Mtakatifu. Wakati huo alikuwa katika umbo la mwanaume na akiwa akimpamba mwanamke katika mavazi meupe. Roho Mtakatifu alimpamba bibi harusi si kwa vitu vya ulimwengu, bali kwa mapambo ya kiroho. Bibi harusi alipambwa kwa uvumilivu, wema, msamaha, wepesi, upendo, uaminifu, shukurani, unyenyekevu, matumaini, maelewano, furaha, umoja, utulivu, uchaji, amani, huruma, ukamilifu, hekima, usafi, upole, neema, kukataliwa na mshikamano. Mwanamke huyu alionekana kama bibi harusi tayari kuolewa. Bwana Yesu aliniambia, Roho wangu anamtayarisha bibi harusi wangu kukutana nami. Siku iliyofuata nilienda kutembelea kanisa fulani, na nilipoanza kuhubiri maono yangu yalifunguka na nikaona mvua ya moto ikinyesha ndani ya kanisa. Nilishtuka kupokea mvua hii, lakini watu wa kanisa hawakuhisi chochote. Nilimuuliza Bwana, kwa nini ni mimi pekee ninahisi mvua hii? Bwana Yesu aliniambia, mvua hii inatoka kwangu, lakini watu wamekufa kiroho na wale waliokufa hawawezi kuhisi chochote. Ikiwa hawajisikii chochote ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa roho yangu ndani yao. Taa zao zimezima. Wanahitaji kuwasha haraka kabla hawajachelewa. Wanahitaji kufanywa upya. Nilipofika nyumbani kwangu kuomba, nilipata maono ya jiji kubwa. Pepo alifanya dhambi kuongezeka katika mji huo wote. Ni kiota cha mapepo kilichowekwa katika mji huo. Dhambi iko katika miji mikubwa ambapo maadili ya kiroho yamepinduliwa na mahali palikuwa na uvutano mbaya kwa watoto. Jamii hizi mbaya zinajenga kizazi kisichoamini. Miji hii yote inaelekea kuzimu. Niliona watu hao wakiungua kama takataka katika moto wa mateso, kama vile Gehenna katika Biblia. Walionekana kama takataka katika mavazi chakavu yaliyochanika na machafu. Miji hii ilikuwa na karamu, vinywaji, ukahaba, madawa ya kulevya na kila kitu ambacho huwezi hata kufikiria. Niliona kioto cha mapepo katikati ya jiji. Miji hii ni mahali pa uharibifu wa jamii za wanadamu, ambapo makanisa huteseka kuhubiri mafundisho. Takataka za dhambi zimegawanyika mijini. Wakristo wanaoishi katika miji hii wanateseka sana kutokana na madhara ya uovu wa maeneo haya. Inabidi tuombe sana na tuwe macho, tusishangazwe na mabaya. Uovu ulioko mijini unazikumba familia, na ni katika sehemu hizi ndipo kuna mkusanyiko wa dhambi. Niliona katika maono mashetani wakiwa wametandazwa katika maeneo ya miji. Miji hii ni matawi ya Babeli mkuu ambayo yanatokea hivi karibuni katika ulimwengu huu. Niliona vivutio vipya vya miji hii vinavyovutia watu vifo. Katika maono haya, miji yote hiyo iliungana na kuunda Babeli kuu. Bwana Yesu alimwokoa mwanamume mlevi kutoka kwenye dampo la takataka la jiji hilo. Alisafishwa na dhambi zake zote, kukombolewa kutoka katika upotevu. Leo ni mtu mashuhuri anayehubiri neno. Waraibu wa dawa za kulevya wameachiliwa na Mungu na kuondolewa katika ulimwengu huu kwa utukufu wake na kupewa neema ya kuwa watu wa Mungu.
Bado kuna walimu wanaofundisha neno safi la Yesu Kristo na kuwachunga kondoo vizuri ili wasipotee. Wamewaleta watu waliodanganywa na manabii wa uongo kwenye zizi takatifu la Mungu. Kondoo hawa walio safi katika neno la Mungu na wameponywa kutoka katika mafundisho ya uongo. Roho waliokuwa wagonjwa wanatunzwa na watu makini ambao hawajichanganyi na injili ambazo sio takatifu. Baada ya kuona maono haya alisema, mtumishi wangu nitalilinda kundi kutoka katika mafundisho ya uongo na kuwakataza kuhudhuria mahubiri ya wahubiri wa uongo. Majina yao yameandikwa katika kitabu changu cha uzima. Bwana Yesu alinionyesha katika maono kundi la wachungaji, kundi lililofunikwa kwa pamba na kujeruhiwa. Bwana Yesu alisema, angalia jinsi kundi hili linavyonaswa na manabii wa uongo. Nilipata maono ya mamilioni ya malaika wakienda kwenye makanisa mbalimbali. Nilifurahi nilipoona wale viumbe wa mbinguni. Bwana Yesu aliniambia, kwa nini unafurahi? Hii inahuzunisha mwanangu. Hawa si malaika wa nuru. Hizi ni roho zidanganyazo ambazo huiga kazi ya Roho Mtakatifu. Wana manabii wa uongo kuteketeza mipango yao ya uharibifu. Hawa manabii wa uongo wakati wa kufanya kazi wanapokea pepo hawa na hawana tena maisha ya kawaida. Huyu si Roho Mtakatifu wa kweli. Hizi ni roho zidanganyazo zinachukua vinywa vyao katika unabii na wanafikiri ni roho yangu. Katika maono niliona mamilioni ya roho zinazozalisha joto ndani ya kanisa, zikimwiga Roho Mtakatifu. Watu walitabiri, wakaruka, wakaanguka chini, wakapiga kelele, wakacheza na kutambaa mavumbini kutokana na joto la uongo. Wakati manabii wa uongo waliposema kupokea upako wa Roho Mtakatifu, niliona watu wengi wakitoa nafasi ya kupokea sehemu zao mbaya. Nikaona mafuta meusi yakimiminika kwenye vichwa vya watu hawa. Watu hawa walifikiri ni kazi ya Roho Mtakatifu na walicheka uwezo waliofikiri kuwa ni wa Roho Mtakatifu. Niliona mavazi ya watu hawa wenye matope, hawakuwa na usafi katika maisha yao ya kiroho. Kosa lao kubwa ni kufikiri kwamba wanaweza kumpokea Roho Mtakatifu bila kutakaswa. Niliona mamilioni ya roho nyepesi ambao hawakutoka kwa Mungu wakienda kwenye makanisa mengine. Wamejigeuza sura na kuwa malaika wa udanganyifu. Pia zinajifanya kuwa kama ni Roho Mtakatifu. Wao ni wadanganyifu. Na watu wengi zaidi wanajisalimisha kwao kwa udanganyifu, wakifikiri kwamba wanapata joto la Roho Mtakatifu. Mojawapo ya udanganyifu mkubwa wa kidini wakati wetu ni imani ya kiroho ya Kardecist. Wafuasi wa Kardec wanaamini kwamba wanaishi Ukristo halisi. Kardenism inahubiri upatanishi, upendo kama meza ya wokovu, kuzaliwa upya kama inavyohitajika kwa mageuzi ya kiroho. Manabii wa uongo walisema, Bwana asema hivi, leo nitawatia mafuta kuwa wafalme wa nchi hii, na Wakristo wataitwa mbele, na pepo aliwamwagia mafuta meusi kwenye vichwa vya waumini waliokwenda mbele. Punde si punde manabii wa uongo wakamwaga mafuta yaliyopakwa juu ya vichwa vya ndugu hao na kutabiri kutiwa mafuta ya uongo. Waumini wale walianguka chini huku miili yao ikitetemeka. Tangu wakati huo waliinuliwa na mamlaka yale yale ya manabii wa uongo kufanya kazi zao za uongo, wakipokea karama za uongo ili kufanya miujiza iliyowekezwa na mamlaka iliyopewa na manabii wa uongo. Bwana Yesu alinionyesha maji machafu yanayotoka ndani ya manabii hao wa uongo. Niliona pepo akisema, natawala mahali hapa, mimi ni Mungu wao, wanafanya mapenzi yangu. Nitafanya kazi hapa mpaka wapate taji zao za uzima wa milele. Pepo akatoa kicheko kikali. Niliona pepo wa ufisadi akijifanya kuwa Roho Mtakatifu. Anatumia wanawake wa kimwili katika unabii. Amen. Asante sana kusikiliza ushuhuda huu wa Robert Kenzo Atsushi. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda nyingi zaidi zinazoendelea na Mungu akubariki. Lakini pia ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0673 081 038.